Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
E bwana, kinachosubiriwa ni dakika 90 za mchezo ambao ni mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba. Simba ni mwenyeji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi wamefika, mashabiki wa Simba, Yanga na vilabu vingine wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo. Niko na shabiki wa Yanga hapa, lakini yeye ana talanta ya uchambuzi, anaweza kuchambua mchezo na tunaenda kupiga naye story kuhusiana na mchezo huu sasa kati ya watani zake Simba dhidi ya Al Ahly. Tupige naye story tuweze kuchambua mchezo ndani ya dakika 90, anatazamaje na anaiona nafasi ya Simba kufaulu kwenye mashindano haya. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzari.
Shwari.
Uko poa?
Ah, niko poa aisee.
Kila kitu kiko fresh.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuja kama mnyama.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka vizuri. Tunakuja kuangalia watani zetu, japo tunasemwa mara Asante.
Hongera mtani, hongera mtani.
Mara tunasemwa haituhusu, mara si nini, lakini ni maneno ya watani wa jadi. Unajua wanasema kelele za mlango hazimzuii mwenye nyumba kulala. Kwa hiyo watazungumza kwa utani wa jadi, lakini umeona mpaka sasa hivi tumekuja, wametupokea vizuri wana Simba, tofauti na miaka iliyopita. Na hata katika game zetu sisi wana Yanga, wana Simba wanakuja tunapokea vizuri, na hiyo ndo maana ya Watanzania na ndo maana halisi ya upendo kwamba tunaishi katika familia moja. Mpira ni science ambayo inaishi duniani kote na mnaongea lugha moja mnapokutana kwenye mpira.
Tuitazame mchezo sasa, dakika 90 wewe unazitazama vipi na mfumo wa Robertinho pamoja na kocha wa Al Ahly, unaona timu gani ambayo inakuwa na matumaini zaidi ya kupata ushindi leo?
Dakika 90 zitakuwa ni dakika ngumu sana kutokana na nature ya michuano. Michuano ni knockout. Yani sio labda ile kusema ngoja nipate pointi moja, nikifika kule nyumbani labda nitapata pointi 3, pointi 4, nikusanye na wengine nitavuka katika group. Hii ukipoteza, ikatokea ukapoteza, ukaingia katika mfumo wa Simba wakakupiga goli 4, ina maana umekwisha, una mlima mrefu sana kwenda kufanya matokeo ya magoli 5. Lakini Al Ahly anakuja na rekodi mbaya sana ya uwanja wa Mkapa. Uwanja ambao mara zaidi ya mara mbili mara tatu amepoteza hapa. Mara ya mwisho Miquissone anafunga lile goli moja na Simba anaongoza kundi katika grupu yake na kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo lazima aje kuangalia kwamba nilikuwa nimekosea wapi. Tukiacha mambo ya nje ya uwanja, namna ambavyo wamekuja na maji yao, sijui vyakula vyao, hiyo ni wanasema ni mind game, kwamba kuwatisha tu kwamba bwana tumejikamilisha, lakini kitu ambacho kinasubiriwa ni katika pitch dakika 90. Mwalimu Robertinho namna ambavyo mfumo wake 4-3-3, lakini tumeona amebadilika, amekuja na systematic formation, namba 3 ambaye ni Tshabalala, mara nyingi sasa hivi ashambulii. Kwa hiyo upande ambao unashambulia ni upande wa Kapombe, ndio maana umeona Kapombe ana assist nyingi kuliko Tshabalala, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hiyo itatoa taswira nzuri sana kumzuia Tau. Ina maana kama Tshabalala atakuwa anacheza eneo la nyuma zaidi, akamuongeza na Kibu Denis, mchezaji ambaye ana energy ya kupanda na kushuka, ya kukava katika asilimia kubwa sana, ya kukimbia kilomita nyingi sana za uwanja, inakuja kumpa nguvu sana mtu kama Tshabalala kuweza kusaidiana kumkaba yule jamaa, kwa sababu Tau mbali na kupiga chenga, lakini mchezaji mzuri mwenye kukimbia, lakini mchezaji mzuri pia wa kunusa zile nafasi za kwenda kufanya matokeo. Tumeona akiisaidia Al Ahly katika mechi ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni assignment kubwa sana ya mwalimu Robertinho, namna ambavyo ameandaa kikosi chake, lakini eneo la kiwanja nategemea Kanouté leo atakuwa na mechi ngumu sana, of course, kwa sababu ni mtu wa kublock mipira. Unakutana na mtu kama Yes, lazima aanze yule jamaa, lazima aanze kwa sababu ni mzuri zaidi.
Na unaona akianza pia kwenye kikosi.
Lazima aanze yeye na Tshabalala na amini na nani huyu Mzamiru, yes, mkiungo punda, kwa ajili ya kuipa energy sana Simba na kubalance eneo la nyuma la ulinzi, lakini na eneo la mbele. Chama yupo katika kutoa matokeo chanya, lakini si mzuri katika ukabaji. The same kwa mtu kama Saido, naye ni mzuri zaidi kwenye kukimbia, sio mzuri katika kurudi. Kwa hiyo lazima uanzishe viungo wawili ambao kazi yao itakuwa ni kublock mipira na kunusa zile hatari. Kwa hiyo kwangu mimi nategemea mwalimu Robertinho ataboresha kikosi chake na mifumo ambayo atakuja nayo. Namtegemea mtu kama Baleke ataanza kwa kasi yake, kwa kukimbia. Sitegemei kama Boko ataanza hii game, sitegemei, labda aje sabu, kwa sababu Boko ni mzuri katika kumalizia tu zile nafasi, lakini Baleke umeona ni mzuri zaidi anapotokea pembeni, anapokimbia pembeni lazima atamtoa beki mmoja katikati ili aweze kwenda naye kule. Kwa hiyo anapomtoa beki mmoja tayari unabaki unatengeneza 2v1, ina maana Chama na Saido wanabaki na beki mwingine wa katikati. Kwa hiyo kwangu mimi Baleke ataanza ili kutoa nafasi nzuri sana kwa wanasimba.
Tuarrange kikosi kuanzia namba 1 hadi namba 11.
Sasa namba moja kuna shida. Namba moja naenda na Salim. Yes, naenda na Salim japokuwa hana uzoefu lakini kacheza michuano mizuri. Nakumbuka msimu uliopita amekuja kutolewa lakini alidaka kule Uarabuni. Naenda na huyo. Namba 2 Kapombe, namba 3 Tshabalala, 4 na 5 nafikiri Inonga amepona. Yes, kama amepona atacheza, kama atapona basi Kennedy atacheza. Lakini anayecheza naye pale ukuta wa Yeriko nafikiri kazi yake inafahamika. Yes,
Hana kazi mbovu.
hana kazi mbovu na hana, yani huwezi kumintroduce sana kwa sababu kashajieleza. Yes, ni usajili mzuri ambao umeufanya. Kwa hiyo hao tayari wanne. Watatu wa katikati Mzamiru, Kanute na namweka na Mzamiru Kanute namweka na Saido. Wakati watatu wa katikati. Mbele namweka Baleke, namweka Kibu, namweka na Chama, watatu wa mbele.
Kazini kwa nani leo kutakuwa kuna kazi sana?
Upande wa Tau. Upande wa Tau utakuwa una kazi, lakini upande wa fullback namba 2 ya Al Ahly napo kutakuwa kuna kazi, kwa sababu ule upande Saido anaushambulia, Chama anaushambulia na Baleke pia anapenda kushambulia ule upande. Kwa hiyo namba 3 ya Simba na namba 2 ya Al Ahly kazini kwao leo kuna kazi.
Kuna kazi.
Yes.
Unaipa asilimia ngapi Simba Sports kushinda leo?
80-20.
Kwa nini?
Simba asilimia 80 kwa sababu wako nyumbani. Ukiwaangalia wana Simba kwanza wanaingia na rekodi nzuri, lakini wako nyumbani, wana nguvu ya mashabiki, wana nguvu ya uwanja, wana nguvu ya serikali. Umeona eh? Lakini wanajiamini zaidi unapocheza nyumbani, wanaelewa kwamba huu uwanja tukikimbia pale, tukikimbia pale. Kwa hiyo kwa fact hizo naamini wana asilimia 80 nguvu ya nyumbani, na wana Simba wenyewe wanasema tukiamua letu hapa kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli hatoki. Kwa hiyo asilimia 20 tunampa mgeni. Sio kama hana, sijawaheshimu Al Ahly, wana kikosi kizuri, wamesajili vizuri, lakini huko ugenini, ugenini, ugenini tu, hata pakitokea mwizi hujui njia za kupitia, lakini mwenyeji atakuacha, mwisho siku utakamatwa. Kwa hiyo asilimia 80 kwa Simba, asilimia 20 kwa Al Ahly.
Asante sana. Kia mchambuzi
Nimemsikia mwana Yanga ameongea pointi kwa kiasi chake, na katika hiyo 80% aliyompa Simba mimi naongeza 5%.
kwa asilimia 85.
85.
Umeona sasa uchambuzi aliofanya.
Amefanya uchambuzi mzuri, sio mwana Yanga wale wenzangu na mimi.
Umemuelewa. Kwa sababu wakati kwa sababu kumhoji uliguna kidogo. Sasa kufanya uchambuzi na shabiki wa Yanga.
Nimemsikia na ameongea vizuri, nampa 5%. Aendelee kuongea vizuri kama anavyoongea, na katika asilimia zake mimi nimeongeza 5%, Simba inashinda.
Asante.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.